Hakuna mtu wa kuambiwa tumekaliwa chini. Manake kama wewe umejuzwa na mzazi wako akakuelekeza kwa tabia nzuri, umefika umri wa kuoa, unaoa. Ukioa ule ni mwenzako, ule umemuoa sasa ndio unataka uanze maisha yako kama vile mimi na babako tulivyoanza maisha yetu. Na kukufikisha wewe hapo ni kuambiana, mimi na babako tukotoka chini tukasema tunazaa, huu mtoto akikua atakuwa na maisha gani? Huu mtoto atasoma, huu mtoto atafanya kazi, huu mtoto atakuwa na nidhamu, alete picha nzuri katika nyumba kwa tabia yake nzuri. Kwa hivyo hiyo si utasema ati ni kina mama wala ni nani, ni mtu tu ambaye ule ajui maana ya ndoa ni nini, wala ajui maana mke ni nini. Manake hakuna kitu muhimu kama mke, kwa sababu mke ukiolewa unachukua nafasi ya mama mzazi. Wewe unamlea sasa ule mume wako kama mtoto wako. Kwa hivyo huwezi mweka kando Kadzo ya mazungumzo yale mnaozungumza ya kujenga boma ati kwa sababu yeye ni mwanamke. Mwanamke ni jina tu, lakini wanawake wana akili, tena akili ndefu.